Chilonge Online TV tutakuwa tunarusha vipindi viwili kwa wiki. Kipindi cha kwanza kitakuwa kinazungumzia masuala ya busara za mkulima na kipindi cha pili tutazungumzia masuala ya sanaa, uchumi na mahusiano. Lakini pia usisahau kusubscribe, comment na kulike our YouTube channel. Asante na karibuni.
Sasa tuingie upande mwingine, upande wa pili, upande wangu wa kushoto hapa niko na ndugu Amadi. Yeye naye alikuwa ni mshiriki, lakini niseme kwamba alikuwa ndio mwenyeji wa mashindano haya kwa sababu mashindano yalifanyika kwake, ofisini kwake kabisa. Labda nianze kukuuliza kwamba nilikuona ukishiriki ligi na ulipitia hatua nyingi mpaka kufikia ulikofikia. Labda ulifikia hatua gani ya juu ambayo wewe katika ile ligi uliona kabisa kwamba niliishia hatua fulani? Ilikuwa ni hatua gani?
Mimi nilishia nusu fainali.
Nusu fainali. Kwa hiyo yeye ndo alimtoa ndugu Amadi kwenye hatua ya nusu fainali, na ninavyojua baada ya kutoka nusu fainali kunakuwa na hatua inayofuata, wengine wanaenda fainali na wengine wanarudi kwa ajili ya mashindano ya mshindi wa tatu. Vipi kwenye mechi yako ya mshindi wa tatu ilikuwaje?
Mechi yangu ya mshindi wa tatu bahati mbaya nikapoteza tena. Nikapoteza nikafungwa, ina maana nikawa kama ndo mtu wa nne.
Sawa. Kwanza nikupongeze kwa kuwa nafasi ya nne, kwa sababu nilishuhudia kwamba ni watu walikuwa wengi kiasi gani na mashindano yalikuwa magumu kwa kiasi gani, watu walicheza kadri ya uwezo wao. Kuchukua nafasi ya nne si jambo dogo. Ni moja kati ya mabingwa wa nne, tukitaja mabingwa watano wa kijiji ina maana wewe utakuwemo ukiwa nafasi ya nne. Nikupongeze juu ya hilo, lakini tunajua wana michezo siku zote huwa kuna hali wanajisikia endapo watapata ubingwa au watakosa ubingwa, na kuna kitu cha ziada kwako pamoja na kukosa ubingwa, lakini umekosa ubingwa ukiwa nyumbani, ikiwa vitu vyote vinavyofanyikiwa mashindano ni vya kwako. Wewe ulijisikiaje kama mtu ambaye umeshiriki lakini mashindano yamefanyika nyumbani ukiwa mwenyeji na umekosa ubingwa?
Yaani kwa kifupi sijajisikia vizuri, sio tu kwa sababu mashindano kufanyika kwangu, ila tu kwamba nimeshiriki, lakini yani nia na lengo nilikuwa ni kutaka kuchukua ubingwa, lakini bahati mbaya ikashindikana. Kiwana michezo siwezi nikajisikia vizuri, lakini kibinadamu ina maana unashukuru kwa kile ulichokipata, umenielewa? Kwa nafasi niliyofikia sio mbaya, nafikiri kwamba nimekuwa nimejifunza vitu vingi sana, yani kwamba ukomavu na vitu kama hivyo, unazidi kupata ile yani nani kujiamini ni hivyo, lakini kwa kujisikia sijajisikia poa kwa sababu sikufikia yani yale malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea.
Ni kawaida ya mshiriki yoyote kuwania kombe, iwe kuwania ushindani wa aina yoyote, lengo lake ni kuwa bingwa. Kwa hiyo hakuna anayejisikia vizuri kukosa ubingwa, na ukiona anajisikia vizuri basi hakuwa na nia ya dhati. Ndugu mtazamaji wa Chilonge Online TV, bado naendelea na mahojiano hapa kwa ndugu Amadi kwa sababu hili ndio eneo muhimu lilikofanyika mashindano. Tuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kwanza wewe kama mwanamichezo, lakini pia ni sehemu ya biashara, mashindano yanavyofanyika kwako wewe unajisikiaje? Kwako ni kero, kuna faida, kuna hasara, au ni kitu gani ambacho unakiona?
Yani kwa sababu mimi napenda michezo, sawa. Na kweli nahamasisha wenzangu, tunakuja tunacheza hapa. Mimi mwenyewe kwanza najisikia faraja kwa sababu kama wenzako wote wanaitikia mwito, mnakuja pale mnacheza, kila mtu kaacha shughuli zake na nini. Hata mimi mwenyewe najisikia faraja kwamba inaonekana kabisa kwamba wenzangu wananikubali, sawa, na kumbe tuko pamoja, kwa sababu sehemu za kuchezea ziko nyingi tu, sio lazima watu wachezee hapa, lakini watu wanapokubali kwamba tunakuja kuchezea hapa, hata mimi mwenyewe najisikia faraja, umenielewa? Kwa sababu tayari naona kabisa kwamba na yani ina maana kwamba nakubalika. Inawezekana kwamba hata wenzangu tunavyochezaga tu siku zote Kumbe siwatendei mambo mabaya. Kwa mfano labda ningekuwa nawatendea vitu tofauti, sidhani hata kama wao wangehamasika kuja kucheza hapa.
Sawa, kwa hiyo hii ni ishara nzuri kwamba watu wanaishi kwa upendo, watu wanaishi kwa amani, hakuna matatizo katika mchezo wa draft na maisha kiujumla, na ndio maana wamekusanyika na wamekubali kuja kufanyia mashindano hapa. Hatuna maana kwamba sehemu nyingine kwamba kuna matatizo, hapana, lakini ni makubaliano na michezo kwamba tukafanyie pale kilinge cha Malipula, na mashindano yameenda vizuri, yamemalizika salama. Na wana draft toka ligi inaanza nilikuwa nasikia tu draft hakuna kupigana. Utapigana na nani kati unacheza mwenyewe na unacheza na mtu mmoja? Hakuna kupigana. Kwa hiyo ni michezo ambayo ni moja kati ya michezo ambayo inaenda kwa amani kabisa, kama mdhamini mwenyewe alivyosema kwamba anaogopa kuanzisha michezo kama mpira na nini, ni michezo mingine kwa sababu ina changamoto za vurugu na nini. Labda wewe kama Amadi unampa neno gani yeye na wengine ambao wanatarajia kuanzisha michezo mingine nje ya draft kwa ajili ya kuhamasisha michezo zaidi hapa kijijini kwetu?
Yaani kwa kifupi mimi kwanza nimshukuru. Umeelewa? Yaani namshukuru na anaonekana ni mtu ambaye kiukweli ana moyo wa kujitolea. Umesikia? Kwa sababu wapo watu wengi wana pesa zaidi hata ya yeye, matajiri wakubwa nini, lakini labda bahati mbaya bado hawajahamasika kama alivyohamasika yeye. Umeelewa tu. Wito kwa wengine, sawa. Mchezo wa draft ni mchezo mzuri sana. Watu wanakaa muda mrefu sana, ina maana yani wanakaa muda mrefu sana wakiwa wanacheza draft, ujuage yani wanaacha kufanya vitu vingi labda vibaya, viovu nini. Unakuta kwamba watu wanaweza wakakaa masaa 4, 5 mpaka 6. Sawa, wanacheza draft tu, umeona bwana, ina maana wanaachana na mawazo mengine mabaya. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, umeona, kwa wanaocheza wanajua, kwa wanaoangalia ni mchezo mzuri, unahamasisha, mchezo una upendo, mchezo ambaye yani unawafanya watu wengi wanakuwa karibu kwa wakati mmoja, mnajuana, yani hata mtu kama mgeni anakuja katika draft mnakuta kwamba mnajuana. Kwa hiyo nilikuwa napenda wengine yani nao wahamasike, sawa. Sio unavyosema wengine wahamasike kwamba yeye aache kwamba tena kuna nini, na yeye naye aendelee tu kuwa na moyo huo, kwa sababu sisi ni wachezaji na sisi tunamshukuru sana jamaa anapokuwa anaanzisha. Umeona, tunacheza tunapata zawadi kama hivi, mambo yanakuwa sio mabaya.
Sawa. Labda kitu kingine cha ziada, mdhamini nimefanya naye mahojiano na amelizia yeye kama yeye kuanzisha ligi nyingine kadri iwezekanavyo, labda ndani ya mwezi huu, lakini haitafika mwezi ujao ataanzisha ligi nyingine, na yuko tayari kudhamini endapo itatokea ligi kubwa kama ya kata, ya wilaya, ya mkoa au kitaifa. Bingwa yoyote atakayepatikana katika kijiji kwenda kuwakilisha ngazi ya juu, yeye yuko tayari kumdhamini kwa kila kitu. Sasa wewe kama umejipangaje kwa ajili ya kuwa bingwa anayefuata kumpokonya ubingwa bingwa mtetezi ndugu Ramadhani na kuwa bingwa na kwenda kuwakilisha kijiji katika ngazi zinazofuata, umejipangaje?
Alo, nipo vizuri, umenielewa? Kwa sababu kama nilivyokuambia nimeshachukua uzoefu wa kutosha katika ligi zilizopita, umenielewa? Na hiyo inayokuja naamini kabisa kuna vitu ambavyo yani ina maana sitaishia tena nafasi hii ambayo nimeishia sasa hivi. Naamini hivyo kutokana na uzoefu niliochukua katika ligi ambayo hii imepita. Kiukweli kuna vitu ambavyo nimejifunza. Kwanza, kumbe hata dharau, umenielewa? Kumbe usimdharau mtu, umeona? Yani labda mtu usimchukulie tu kawaida kawaida mnapoingia kwenye ligi, umeona? Watu wameonyesha yani mabadiliko makubwa sana katika hii ligi iliyopita. Watu walikuwa wanaonekana kama wachezaji wa kawaida, lakini katika ligi kumbe ndo unajua kumbe mtu fulani yupo hivi. Na mimi nimejifunza hicho kitu.
Sawa, nikushukuru ndugu Amadi, pia nikushukuru mzee Echi kwa ajili ya mahojiano hayo mafupi kwa ajili ya ligi iliyopita. Lakini niwakaribishe ndugu zangu kwa ajili ya kuendelea kulike, kusubscribe, kucomment na kushare katika YouTube channel yetu ya Chilonge Online TV. Hii ni TV yetu sisi kama Wakaguru, lakini sio tu kwa ajili ya Wakaguru, tumeipa jina tofauti kama Chilonge kwa ajili ya kwenda ndani. Sisi tunadili sana na watu ambao wako vijijini sana, watu wa hali ya chini, kwa ajili ya kujua nini kinawakuta, na tuna vipindi vingi, usikose kufuatilia vipindi vyetu. Leo tupo katika michezo na burudani, na mbele ya kamera ni mimi Chigego J Yala, na nyuma ya kamera niko na DOP kameramani wangu Gojo Jux Boy Godfrey Chamoto. Asante na tukutane wakati mwingine.
Kwa hiyo sasa hivi tutafanya mahojiano na baadhi ya watu wamechukuliaje hili tukio, wanazungumziaje ubingwa wa Bwana Rama na kwa hichi alichokifanya kwao wenyewe wamekionaje na wamekichukuliaje. Kwa hiyo moja kwa moja tutaendelea mahojiano kwa watu mbalimbali wakati huu wa kula, alafu na vingine vitakavyofuata tutaendelea. Karibu. Bell 9 Bell 9. Naona unapata riziki kwanza, nyama kubwa, pilau na nini. Sawa. Kwanza hili tukio unalichukulieje? Huyu jamaa kuwa bingwa na kujitolea yeye kama yeye, kile ambacho kakipata kaona isiwe mbaya, watu wote wapate riziki kwa pamoja. Wewe unalichukulieje?
Ya, ili tukio kwanza limenigusa.
Kwa hiyo Rama, kwa hiyo
Kwa sababu katika mashindano hajabagua mtu. Hajabagua mshiriki mwenzake wala hata sisi washabiki. Kwamba hata sasa hivi nagonga kijiko hapa.
jamani, si kidogo tu kama suna tu.
Rafiki yangu kwa ajili ya alama aliyoshinda. Naichukulia vizuri sana, tena furaha nao kubwa sana yani.
Sawa. Neno moja la mwisho kwa mdhamini ambaye alijitolea kudhamini ligi hii Bwana Saidi pale, wewe kwake unamwambia kitu gani?
Ya kwanza namwombea maisha mema katika zote.
Jamani, chukua na meza.
Kwa ajili mtenda jema lazima apewe sifa.
Haya, langa.
Kwanza naona kuna vijana waweza kufanya kitu kikubwa sana.
Mkesema hata mimi nikitoa buku.
Kwa hiyo alitengeneza kitu kwamba vijana tukutane katika sehemu hii, nazidi kumpa nguvu na Mungu azidi kumsaidia.
Asante sana ndugu Bell 9, asante sana kwa muda wako. Tukio kama hili
Hili bonge la tukio maana yalianza nyuma ya kuku wawili, hapa katikati tuliwakosa wawili. Nadhani bingwa wangu alikuwa anamsubiri mkubwa zaidi.
unazungumziaje ubingwa wa Rama na hichi alichokifanya?
Ubingwa huu mimi mwenyewe nimefurahi sana kwa moyo wangu na hata kwa wengine. Yaani kiujumla tumefurahi.
Na unazungumziaje watu wengine kuanzisha ligi zingine?
Mimi nazungumzia ni mabosi yani kama wajitokeze kwa wingi kuanzisha ligi nyingine ili vijana kufanya vizuri.
Sawa, nashukuru.
Mimi tayari nimeshasukuma.
Umeshasukuma. Kwa hiyo hapo unashushia.
Nashushia, nashukuru sana Bwana Rama kwa kutuletea zawadi hii kubwa. Shehe, tunamshukuru sana shehe.
Subiri nikuletee mkongwe katika draft, mmoja kati ya watu wakongwe sana. Kwanza shikamoo.
Hapa shwari.
Swali. Fresh. Bwana, kama kuna kitu cha ajabu ambacho sikutarajia ni wewe kukimbia ligi. Naambiwa kwamba ulikimbia ligi.
Mimi nimechoka, nimecheza ligi nyingi. Nimecheza kuanzia na babu yako zamani, hata babako akiwa mdogo kabisa. Nilianza na babu yako nikiwa bingwa. Sasa hivi nimechoka, nimeachia vijana wadogo wenye akili inayochaji vizuri. Acha kwanza nile tutaongea baadaye.
Sasa Faza, katika harakati zako nadhani hili ndio kombe kubwa kucheza kwenye draft. Wameweka mbuzi na hapa leo una enjoy kwa sababu kuna mtu alijitolea. Unatoa wito gani kwa watu wengine kuanzisha ligi zingine na zawadi mbalimbali?
Napenda waendelee na zawadi, hata ikitokea ng'ombe mimi nitachanga. Nitajitolea ng'ombe mimi, ligi nyingine inayokuja. Nitatoa ng'ombe ya kwangu.
Ya kwako kabisa.
Ili watu washindaniane tu, iwe baadaye iwe kama hivyo.
Kwa hiyo vijana wajinoe kweli kweli.
Wajinoe sana.
Na hiyo ligi ya ng'ombe itakuwa ya kijiji au ya kata nzima?
Iwe ya kata.
Itakuwa kata nzima.
Kata nzima.
Kwa hiyo tunatarajia hiyo ligi ya ng'ombe mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 12, wa 12.
Mwaka gani? Mwaka huu.
Mwaka huu.
Kwa hiyo Krismasi hapa tunapiga ng'ombe hapa.
Tutapiga ng'ombe.
Sisi tuna
Ila naombea vijana wajitahidi, ng'ombe yenyewe ichukuliwe maeneo ya hapa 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 kanda tunakokaa, isije kaenda sehemu nyingine, kwa mfano Ibindo, Maji Majeru, wapi, maana ndio kata hii, watakuja wengi watashiriki.
wasije wakaichukua.
Wasije wakaichukua. Kwa hiyo watu wawe makini, angalau hata ikishinda mimi au mwingine, ile achukue hapa hapa tena, mambo yaendelee kuwa hivi kama kina Gumbo, Rajabu, Kalori na wengine wanaendelea kufaidi.
Sasa habari sasa hivi.
Ah, salama bwana. Habari bwana?
Tunashukuru Mungu kwanza.
Ah, marhaba.
Nimemsikia hapa Faza, yeye ametoa ahadi yake bwana kwa hichi kilichotokea Saidi alichokifanya, yeye atatoa ng'ombe ligi nyingine. Wewe kuna mchezo mwingine mbali na draft ambao unaupenda unaweza ukafanya udhamini?
Mimi mchezo naopenda ndio huu wa draft hii, vijana wanavyojitahidi, wanapata mazoezi makubwa. Kwa mkubwa wangu alivyosema kama atajitolea ng'ombe, ninamshukuru sana. Namuunga mkono hata ng'ombe hiyo na sisi tutazidi kuchangia.
Sawa, kwa hiyo nadhani vijana wengi sasa hivi ni jukumu lenu kujinoa kweli kweli kwa ajili ya draft. Zawadi zinazidi kuwa nyingi na watu wako tayari kujitolea. Okay, sasa haya ni mahojiano ya mara ya pili na bingwa. Baada ya maandalizi ya chakula, watu wameshakula, wamemaliza. Kwanza nikupongeze ndugu Rama kwa ubingwa kwa mara nyingine tena na kupongeza, lakini pia kwa roho yako hiyo uliyoionyesha mpaka sasa hivi kuamua vijana wafurahike wote kwa pamoja. Kwanza hongera juu ya hilo. Asante sana. Sawa, lakini kitu kingine cha mwisho, hebu naomba utoe Zako ujigambe, kwa sababu kuna ligi nyingi zinakuja, ligi za ng'ombe za kata, watu wanaleta mpaka Noa. Wewe utakuwa bingwa kweli? Ligi ya Noa itakuwa ya wilaya wewe.
Ndugu mtangazaji, mambo ya zaidi haya.
Kwa kifupi mimi waga sijigambi hata siku moja. Lakini ni kikubwa tuwe umoja kama hivi, yani nimefurahi sana wamejumuika na mimi. Napenda yani hata kama nyingine ikitokea tujumuike pamoja, na waniombee kwa Mwenyezi Mungu niendelee kuvikusanya, watakula sana kama hivi, maana sio cha kwanza hichi, ni cha tatu itakuwa ni shughuli.
Vijana waliowashinda ligi iliyopita wameahidi kabisa kindakindaki, hakuna atakayekubali kuachia ubingwa, yaani hakuna. Sasa wewe unajiandaaje juu ya hilo?
Kwa kifupi yani wanasema kwamba fikra tu waziweke makini ili wachukue kama mimi nilivyochukua. Wasijigambe kwamba watachukua hapo ikifikia hatua pale hawawezi kuchukua, yani da itakuwa aibu kwao. Mimi siuzungumzi sana, yani mimi nazungumza kwa vitendo, kwa sababu sio mara ya kwanza mimi nachukua mara kibao, yani mara nyingi, hiyo mara ya tatu. Nadhani watu wote wananijua jinsi ninavyochukua, na watu wote huwaga nafanya vitu kama hivi, yani kupiga kula kwa pamoja nini kuhisiana, ndio vizuri sana, yani napenda sana hiyo tabia.
Labda neno la mwisho, ndugu Lama, unataka kusema nini juu ya udhamini na ligi kwa ujumla?
Kweli kwanza namshukuru sana Samia, ana moyo wa kufanya mashindano kama haya, maana sio mara ya kwanza, na amenajitoa sana katika michezo, ni mtu wa michezo, yani aendelee kuwa na moyo kama huu ili mradi vijana waonyeshe vipaji vyao. Nashukuru sana.
Haya, nashukuru ndugu Lama, na nitoe shukrani zangu za dhati kwa DOP Godfrey Chamoto, pia kwa timu nzima Chilonge Online TV editors, wakurugenzi wote, lakini pia kwa kijiji kizima kwa ujumla. Kwa kipindi hiki na vipindi vinavyofuata, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Chilonge Online TV, like, comment na kushare. Asante, tukutane tena siku nyingine.